La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Allahumma 'allimna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Ya laimi fi hawahu wal hawa qadaru law shaffaqa al wajdu lam ta'dil wa lam talum. Laqad analtuka udhnan ghayra wa'iyatin wa rubba mustami'in wal qalbu fi samami. Ataita wan nasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanam. Wal ardu mamlu'atun jawran musakharatun likulli taghiyatin fil khalqi muhtakim. Sheikh Koba, naomba uje nikutuze kidogo, ikiwa sio taklifu. Ama ameondoka? Aina Sheikh Koba? Niaba yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe ndio umeimba kasida hii, si ndio? Mashaallah. Haya, shari. Barakallahu fik. Oho, mashaallah. Nuru ya Mtume. Allah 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 Allah. Maashara alhadirin, katika ulimwengu wamepita viongozi wengi sana, wakubwa wakubwa, wenye tarikhi na ambao waliathiri katika ulimwengu. Lakini utakuta ukisoma viongozi wengi sana tarikhi zao leo zimekoma, kwa lugha ya leo zimeexpire, na viongozi wenyewe pia hawana majina katika huu ulimwengu. Lakini muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muangalie alqaid annajihu, kiongozi aliyefaulu, aliyoathiri katika ulimwengu, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kuchapo leo anasoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu aina yoyote wakipatikaniwa na matatizo leo wanarejea katika tarikhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaweza kufanikiwa katika maisha yao. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni nur, mtume ambaye kwamba lau tutashikana naye hakikatan, basi mambo yetu yatakuwa mazuri, kwa sababu mtume hana tarikhu intihai, hana kikomo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana kikomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wan nuru huna sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nuru Mtume Muhammad yatupeleka pahali pazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuha al-ikhwa, hahitaji kunyanyuliwa mimi na wewe. Mwenyezi Mungu amemnyanyua, wa rafa'na laka dhikrak. Mapenzi ya kihakika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tara asir, utaona siri ndani yake. Vikao kama hivi, ayuha Ilianza enzi za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipomjua kwamba huyu kushikamana na yeye basi ndiyo sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira, wakawa mstari wa mbele, wakawa mstari wa mbele wenye kuwa na sauti, wakawa mstari wa mbele wa kumwimbia Mtume, wenye kusema mashairi wakawa mstari wa mbele wa kumtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam mashairi, wenye kumliwaza Bwana Mtume wakawa mstari wa mbele, kwa sababu walijua kwamba la najaha, hapana kufaulu isipokuwa ni kufungamana na huyu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufungamana na Mtume Muhammad, kumwimbia Mtume Muhammad, kuterema na Mtume Muhammad. Angalia Sayyiduna Hassan bin Thabit. Leo akitaja Hassan bin Thabit, nani ambaye hamjui? Kwa nini limeshtahari jina lake? Kwa sababu ya maneno yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Mtume, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha, sallallahu alaihi. Na wangapi na wangapi katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam leo wametangaa, wamekuwa wanatajwa katika dunia kwa sababu mafungamano yao na mahaba yao, wamejitolea kufungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hapa kuna siri kubwa sana. Yoyote ambaye kwamba ni muhibbu linnabi, mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kwa sauti yake, ikiwa ni kwenda rama kwake, ikiwa ni kupiga twari, na yote hayo ambayo tuyataja yapo katika sharia, kama tafadhala al-ustadh. Sisi simejauri wala simefidhuli, lakini kila nukta ambayo tunayoifanya katika hadhara kama hii tunao dalili, tunao vitabu. Hao majauri wacheni wafanye ujauri wao, lakini zama zikikurubika wakitaka mambo hayo, basi tutawachia wanja. Sawa. Kwa hivyo mafungamano yako, kuimba kwako, kupiga twari kwako, kuitikia kwako, kumwimbia Mtume, kumtungia mashairi hata ya Kiswahili, yote haya ni katika dalili ya mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bora iwe mafungamano yako yale ni mafungamano ya hakika, ndio utaona siri ndani yake, utaona kufaulu ndani yake. Na yoyote, wallahi, yoyote ambaye kwamba atajitolea katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya ambayo kwamba tunayoyataja, basi moja kwa moja atafaulu, atafaulu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hana tarikhu lintiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyuliwa, na yote mwenye kufungamana na yeye, na yeye atainuka, haanguki. Hadha huwa Rasulullah ayuha al-ikhwa, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuweni na al-istish'ar, kuhisi. Zamani tunapohudhuria katika majalis kama haya, tujue kwamba tuko na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue kwamba an-nabiyyu hayyun fi qulubina, Mtume uhai katika vifua vyetu. Wakati unapomwimbia Mtume ni nuru njema, basi hisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam uko pamoja na wewe. Wakati unapotoa sauti mzuri, hisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akusikia na yuko pamoja na wewe, na utafaulu. Maashara alhadirin, shubahat, madangamanifu katika haya ambayo kwamba tunaoyafanya sisi ni mengi sana, hasa jili mabarobaro ambayo kwamba tunainukia, yataka tutanabahi sana, yataka tufikirie, tusiwe na hamasa za hali ya juu. Si mujarrad wa kusikia maneno uingiwe na hamasa basi utende na ufanye taratibu. Angalia mashekhe wako alhamdulillah, ambao ni mutamakinun, wamemakinika katika fani tofauti tofauti. Kwa hivyo zamani unaposikia shubha, udangamanifu wa aina yoyote kuhusu haya ambayo kwamba tunaoyafanya, usifanye haraka, Rejea kwa mashekhe, rejea kwa mashekhe. Shubahati ni nyingi ayuha alikhwa, hasa katika mitandao. Leo ukiingia mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, katika manabir, katika mitandao, mabarabarani, utasikia maulidi ni bidaa, maulidi ni kufri. Basi wengine waendelea mpaka wanasema kwamba yule mwenye kuzini, mwenye kufanya kitendo cha zinaa, ana afdhalia, ana ubora zaidi kuliko mwenye kusalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kwenda kuchukua mkopo wa riba benki, huyo ana ubora, ataingia peponi huyo kuliko mwenye kusalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kwenda hija alafu akazini na mama yake, huyo ana ubora zaidi kuliko mwenye kusalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni shubahati zinaenezwa na khitwa madrusa, ni khitwa ambayo kwamba hizi zimepangwa za Kiyahudi. Walipoona zamani kwamba Waislamu wamemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele, wamemuingiza katika vifua vyao. Nani amelipwa leo hapa ayuha alikhwa? Nani kalazimishwa? Saa hii aenda saa 7, kila mmoja ana starehe zake, na kesho Jumapili siku ya kupumzika, alaysa kadhalika? Lakini angalia uwanja namna ulivyojaa. Sababu ni nini? Ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemkusanyikia bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mayahudi wameona kwamba hili jambo ni hatari, hili jambo likiendelea basi tuko katika hatari sisi. Wakiwa na Mtume Muhammad katika vifua vyao hatuwezi kuwashinda. Sasa la kufanya ni vipi? Wacha tuwatumie wao wao Waislamu wawapinge Waislamu, tena tutafute mashehe tena kwenye manabir, kwenye mimbari za Ijumaa, waende wakayaseme maneno haya. Ndio ukisikia leo mayowe katika manabir, mabarabarani, katika mitandao kwamba wanakufurisha watu wa Maulid. Imeendelea hadi katika shubahati zao mpaka wanawaambia tumieni mbinu hizi, mbinu za kutumia, tumieni mbinu. Je, maulidi hukumu yake ni taa au ni maasiya? Je, maulidi hukumu yake ni ibada au ni ada? Fanyeni hivyo, kwa sababu yule barabara anaposikia maulidi ni taa au ni maasiya atashtuka, ataangalia kweli, ikiwa ni taa iko wapi dalili? Ikiwa ni taa Mtume amefanya. Ikiwa ni maasi, kwa nini tufanye maasi sisi? Tayari amekorogwa nini? Amekorogwa akili, amekorogwa akili katika vigawanyo kama hivi ambao ni aksam fasida, ni vigawanyo ambavyo kwamba havina misingi, la asasa laha fil ilm, havina misingi aina yoyote katika elimu. Kielimu hakuna hukumu taa au maasi, hakuna. Kielimu hakuna hukumu ibada au ada, hakuna. Sote ni tulabu ilmi hapa, sote tunasoma usulul fiqh hapa, al-ahkam ash-shar'iyya al-khamsa, imma al-wajib, al-mandub, al-mubah, al-makruh, al-haram. Hizi ndizo hukumu ambazo kwamba tunazojua sisi, lakini hakuna kitabu hata kimoja chasema kwamba alwajib, alharam, taa, maasiya, ibada, ada. Zimetoka wapi hizi? Kwa hivyo ni zitu zimeundwa, ni shubahati ambazo kwamba zataka zikoroge Waislamu, hasa wale ambao kwamba wanamsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Linatarabah, tutanabahi ayuha alikhwa, kwa vitu kama hivi tusifanye haraka, hasa mabarobaro ambao kwamba tunaoinukia. Alhamdulillah, tunashukuru sana nchini Kenya, Tanzania, tunaona mabarobaro wameinukia kwa nguvu sana katika kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bikulli nafsin wa nafis, kwa kila nafsi zao wamejitolea, kwa mali yao wamejitolea wote kwa kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili liendelee. Shubahati kama hizi zisitubabaishe ayuha alikhwa.
Tujue kwamba ni khita madrusa, ni mipangilio ambayo kwamba imepangiliwa kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vifua vyetu. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ayuha alahibba, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madha yumathilu lana almaulid? Zamani tunaposema twaenda kwenye maulid, ni kitu gani tunapata, sura gani? Zamani tunaposema leo twaenda kwenye maulid ya mujtahida, nini twamaanisha? Nini makusudio? Naomba mnisikilize vizuri sana, sababu siku zote hili twalikariri sisi, twaenda kwenye maulid. Yule mukhalifu yule hupata nafasi ya shubahati zake, akakuweka ima ukaathirika au Mungu akakuokoa. Lakini madha yumathilu lana almaulid? Tunaposema twaenda kwenye maulid, twaenda kwenye shughuli ya maulid, kitu gani twatasawar? Tunaposema twaenda kwenye maulid, twaenda kusherehekea Uislamu. Tunaposema twaenda kwenye maulid, tunaenda kusherehekea kheri zote ambazo kwamba wazijua duniani, na kesho akhera twaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu aliyetuletea ni nani? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mazazi ya Mtume, maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mujarrad wa kuzaliwa kama tunavyojua sisi, ni mama amekuja ana mimba akamzaa yule kijana. La, hatufai kumshukuru, hatufai kumkusanyikia na kumkumbuka na kumswalia na kusikiliza shamaili zake, hatufai. Tufanye nini? Madha nafal? Hatuna albadil. Tupeni badili basi tufanye. Ikiwa haya kwa kwamba twayafanya sio, leteni badili. Mafi badili, hakuna badili. Kwa hivyo ni haya tudumu ndani yake. Khairi zote ambazo kwamba tunazijua ayuha alikhwa, katika khairi za dunia na khairi za akhera, inbathaqat min nuri Mustafa sallallahu alaihi wasallam, zimetokamana na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunapokuja kwenye maulid, kwenye hadhara ya maulid, tunakwenda kusherehekea Uislamu na yaliyomo katika Uislamu ambao sababu yake ni Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ataita wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanam wal ardu mamlu'atun jawran wal ardu mamlu'atun. Ahmad Shauqi Bey, ambao kasida imetolewa pale, ya laimi fi hawahu wal hawa qadar. Angalia hili kasida ni katika ushahidi mkubwa wa yoyote ambaye kwamba atakuwa na taalluq, atakuwa na mafungamano ya kihakika na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jina lake litainuka. Mtungaji wa kasida hii ni Al-Amiru Shuarai, amepatiwa jina Amiru Shuarai, amiri wa washairi, mkubwa wa washairi Ahmad Shauqi Bey. Sababu ni nini? Sababu kamsifu Mtume, amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kasida yake hii ambayo kama tumeisikia, ya laimi fi hawahu wal hawa qadar, ewe mwenye kunilaumu mimi katika kumpenda Mtume, wal hawa qadarun, mapenzi ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye amejalia, atafanyaje? Sasa waona wivu wewe? Waona wivu nikimtaja Mtume? Waona wivu nikimswalia Mtume? Wewe ni nani ya kujihesabu? Na watu hao walikuwepo zama za Mtume. Sasa jiangalie wewe, walikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka iteremka suratul Munafiqun, al-Munafiqun. Sasa tahadhari usiingie hapo, kwa sababu walikuwa hawamuonei raha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawasikii raha wanapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufungamane na Mtume ayuha alikhwa. Tunaposikia vikao kama hivi kwa swaliwa Mtume, Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tufanyeni haraka, twende tupate siri, tupate nafahat, tupate barakat, tupate rahmat za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, wanawazuoni wamegawanya mapenzi ya Mtume janibi tatu, na janibi zote tatu ziko kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Janibi ya kwanza, upande wa kwanza ni almahabba bil istildhad, kupenda kitu wakati ukikiona wasikia raha. Unapokiona kitu ukisikia raha ni dalili ya kukupeleka wewe kukipenda kile kitu. Hili lilikuwepo kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba bwana Mtume, kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidatina Aisha, asema jaa rajulun, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu na kuliko mzazi wangu na kuliko mtoto wangu, nakupenda ya Rasulullah. Na masahaba walikuwa wakitamata, wale ambao kwamba wanatuambia kwamba masahaba hawakufanya ihtifal, masahaba hawakumpenda Mtume. Jalu masahaba kanu yatamattaun, walikuwa wakitamata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisikia raha. Amwambia, ya Rasulullah, wewe pendekeza zaidi kuliko nafsi yangu, kuliko mtoto wangu, kuliko mzazi wangu. Wakati nikiwa nyumbani nikitamani kuja kukuona, basi nafanya haraka naja kukuona, nikuangalie tu, kwa sababu wewe ni mzuri, kwa sababu wewe Rasulullah ni mzuri. Kwa hivyo nikikuangalia natamata roho yangu, napata itmiinan, napata utulivu kuona uso wako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa ni mzuri, mzuri tena sana. Ile kasida ambayo kwamba tunaoimba hapa nadhani imetungwa na Bakathir. Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu. Kasida imemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sifa zote. Wanawazuoni leo wametunga vitabu kueleza shamaili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha, kwa sababu alikuwa mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi yule sahaba asema, mimi nikiwa nyumbani nikihisi kwamba nimechoka, naja kukuangalia, nikikutamani naja kukuangalia ya Rasulullah, napata utulivu katika roho yangu, kwa sababu nimeona wajhu Rasulillah, uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatubahatikiwa kumuona Mtume, lakini tutarajia kesho tutakuwa na yeye insha Allah, tutaona uso wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu taalluqi yetu, mafungamano yetu, nyoyo zetu ni hakika tumpenda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa na yeye kesho siku ya Kiyama. Kwambia ya Rasulullah, basi nikija nikikuangalia mimi nasikia raha, lakini huwa kuna kitu nakidhania au nakitasawar au nakifikiria. Leo nikikutamani naja kukuangalia ya Rasulullah, lakini nafikiria kesho ukifa nitakuwa hali gani mimi, nitakuwa katika hali gani? Na wewe ni mtume, Mungu atakupeleka pamoja na mitume wenzako. Hata mimi nikifa sikuoni ya Rasulullah. Hili lanitia dhiki sana, lanitia dhiki ya Rasulullah. Mtume swali hili hakuweza kulijibu, hakuweza Rasulullah kulijibu swali hili kwamba fanya hivi na hivi na hivi, lakini kilio kama kile cha muhibu Rasulillah, kilio kama kile cha mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema maneno kama haya, akawa Mwenyezi Mungu anayasikia hapo hapo, akamtuma Jibril, nenda Jibril, kuna mja wangu anampenda mtume wangu huko, anasikitika kwamba mtume nikimchukua mimi hatamuona tena, nenda kumwambia maneno haya. Kamtuma Jibril, akaja na aya hii, Waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ja'alna minhum. Hii ndio faraja kubwa kwa huyu bwana sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafarijika kuona kwamba hapa duniani niko naye Mtume na kesho akhira, maadamu nampenda nitakuwa na yeye sallallahu alaihi wasallam. Wal mar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa pamoja na ampendaye. Tuzidisheni mahaba yetu ayuha alikhwa, tuweni na taalluq, mafungamano yetu ya dhati, ya moyo, ya ndani, tufungamane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sirru najah, siri ya kufaulu iko katika kufungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifungamana na yeye moja kwa moja, mambo yetu hapa duniani yatakuwa ni mazuri, na kesho akhira tutakuwa na yeye Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha pili, ayuha alikhwa, cha janibi ya mahaba ni pale zamani unaposikia maneno ya kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaposikia vitendo vya kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hapa tunapokusanyika, milango inaanza inasomwa, inataja nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha, mpaka mama yake kubeba mimba, mpaka kuona nuru, mpaka kuzaliwa. Zile akwal zinapelekea wakati unapozisikia kukutia mahaba katika moyo wako. Aqwalu nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio salafu na salih wametuwekea vikao kama hivi vya maulid kusudi zisomwe zile sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaja ndani yake maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shamail za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusudi ile ni moja katika vitu ambavyo kwamba vinapelekea wewe kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa na maneno mazuri, alikuwa na vitendo vizuri, alikuwa na tangamano zuri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni moja katika janibi ya mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mmoja katika vizee wanawake alikuwa amekwenda sehemu fulani kwenda kuchukua kuni, akachukua chicha la kuni lile likawa liko zito sana. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuona yule nyanya, na Mtume alikuwa na tangamano zuri, vitendo vyake ilikuwa ni vizuri, halikuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwacha, akaenda akamsaidia. Wakati wanatembea njiani kwenda nyumbani, akawa yule nyanya yule kizere anampatia nasaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanangu, ahsant, wewe ni mzuri, tabia yako ni mzuri, lakini nakunasihi, kuna kijana aitwa Muhammad hapa Maka, kuna kijana amekuja yuko hapa aitwa Muhammad. Huyu kijana ni mbaya sana. Huyu kijana adai kwamba amekuja na dini ndio dini ya haki, akataza watu wasiabudu masanamu. Kwa hivyo nakunasihi sana, utakapo kutana na yeye usimfuate huyu kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikie. Endelea. Wakaenda mpaka wakafika nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwake akamwambia, umesikia nasaha yangu? Naam, nimesikia. Baada ya yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili ya moja ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale mtu anapokufanyia wema. Mtu anapokufanyia wema utampenda au utamchukia? Utaweza kulipa wema wa Mtume Muhammad? Waweza? La wa alfu la, hatuwezi kumlipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wema aliotufanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, yoyote ambaye kwamba atawatendea zema basi mlipeni. Ikiwa hamwezi kumlipa basi muombeeni dua. Jamani, basi kukusanyika sisi masaa mawili matatu manne kumswalia Mtume na kumtakia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa tumefanya nini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa tumemlipa nini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutafakari jambo kama hili. Wema aliotufanyia nao Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kulipa ushri miisha. Itoshe khairi zote kwa kwamba unaozijua katika dunia wewe, masdari yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuwa hali hiyo ulivyo sahihi ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Familia yako kuwa hali hii ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mtu kama huyo tutaweza kumlipa sisi? Hatuwezi kumlipa. La kufanya ni nini? Ni kukusanyika sehemu kama hizi na pahali penginepo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii na kumswalia yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwomba Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anahum alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.